Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wajahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allahu ta'ala tupo GSHC na kwa sasa hivi twaendelea na handover program kwa ajili ya wanafunzi wenye kujiunga na vyuo universities. Hivyo katika handover program yetu tulipoamua kukaa na wanafunzi kuwasaidia kuwakunjulia, kama tulivyowahi kubainisha kwamba tunataka kuwawekea wepesi wawe ni wenye kupokea masomo wanayopewa kwa wepesi, kumbe tuwapatie bikadri almustataa, kwa kadiri tutavoweza sisi tuwapatie baadhi ya knowledges, concepts ambazo kwamba watakuwa wanazo tayari kabla ya kuanza kupokea masomo yao ya university. Leo tutadeal na wanafunzi wa fine arts katika kitivo cha uandishi wa habari, journalism. Kwa hiyo zawadi tulionayo leo inawaelekea waandishi wa habari, na tupo katika basic concepts of journalism. Hali kadhalika uslubu tulionao ni mlaini mno, na tuliamua kuchukua uslubu mlaini huu ili tuwafanye wanajamii waende sambamba, wafuatilie kozi hizi, maana tupo katika masuala ya mabadiliko. Huenda wakifuatilia kozi hizi yaweza ikampelekea kila mmoja katika wanajamii akaamua kujifanya ni mdau wa mabadiliko. So tulilazimika tuchukue nahaj, njia itayomuwepesishia hata raia wa kawaida afaidike, aelewe kitu gani kilichokuwa kikizungumzwa. Kwa hiyo akijumlisha concepts za lile na lile na lile na lile na lile, aweza akajikuta ana mabadiliko katika maisha yake kuhusu swala zima la kufikiria, kutoa maoni, kuishi na wenziwe, kuwa mvumilivu wa changamoto zinazomkabili maishani. Kwa hiyo somo letu la leo ni basic concepts of journalism, misingi iliyojengewa uandishi wa habari. Maana kwa jamii tulionayo, lao utafuatilia magazeti yanayouzwa barabarani, Ni kwamba hata majarida wanajamii wanayaita magazeti, ilhali ni majarida, bali picha hasa halisi ya gazeti au uandishi wa habari imebadilika kabisa, na watu wameelewa kinyume hasa na makusudio. Maana kuna magazeti ya maajabu maajabu. Kwa mrengo wangu mimi, yapo magazeti yanatuharibia maadili. Majarida hayo yenye kutuharibia maadili, wanajamii kwa wingi wa majarida hayo wanajamii wameyachukulia kana kwamba huo ndio mkondo wa uandishi wa habari. Kwa hiyo tutakuwa na malengo kadhaa katika safari yetu hii ya leo, malengo ambayo tunataka tuyahakikishe mpaka mwisho wa kozi hii inayosomeshwa katika kitivo cha uandishi wa habari. Lengo la kwanza tunalolikusudia alipate mwanafunzi na yeyote anayefuatilia rekodi hizi ni kumpatia mafuhumu, concept iliyo sahihi kuhusu uandishi wa habari, lakini pia apate kuelewa kwamba kabla ya habari kuandikwa kulikuwa na vitu vilitangulia, na miongoni mwa vitu vilivyotangulia ni vingi sana, lakini vitu muhimu vilivyotangulia ni social speeches, alkhitabat alijtimaiya. Kivipi social speeches? Ni kwamba mwanajamii fulani alizungumzia jambo kwa mrengo fulani na mwingine alizungumzia kwa mrengo tofauti, au jamii fulani ikawa na muondoko mmoja wa kulizungumzia jambo tofauti na jamii nyingine. Kumbe hatutokosa kuashiria al-ittisal, mafuhumu al-ittisal al-khitabi, concept of speech communication, na kuashiria aina za speech communication. Lengo jingine ambalo kwamba tunatarajia kwa mfuatiliaji alihakikishe au alipate ni kumtambulisha mfuatiliaji wa kozi hii umuhimu wa mawasiliano, umuhimu wa habari ndani ya jamii, na ni jinsi gani inabidi habari wanajamii wapewe. Halafu hatutokosa kuzungumzia sifa za utoaji wa habari na maadili ya watoaji wa habari.
Lengo jingine ambalo tunataka kulihakikisha ni kumudirikisha mfuatiliaji wa rekodi hizi na kumkinaisha apate kukinai wazi na aelewe hasa lengo kuu linalokusudiwa katika fani nzima ya speech communication. Na yote hayo ili tuyahakikishe, tutapitia definitions za vitu na kufahamisha baadhi ya terminologies zinazotumiwa katika fani ya uandishi wa habari. Insha Allahu Taala, miongoni mwa vitu misamiati ambayo tutaigusa ni mahiyatul ittisal. Nini uhalisia wa mawasiliano? Hapo tutalazimika kugusa communication concepts na baadhi ya definitions ambazo kwamba watu wa fani hii, wanachuoni wa fani hii wametoa mchango wao, na ni jinsi gani na sababu zilizowapelekea wakhtilafiane, kila mmoja atoe definition inakwenda tofauti na mwenziwe. Halafu pia tutagusia communication elements, vitu muhimu katika communication, na kugusia umuhimu wa mawasiliano kwa raia na wanajamii kwa jumla, na aina ya mawasiliano, bila kusahau nyadhifa za mawasiliano, nyadhifa za magazeti, nyadhifa za uandishi wa habari. Halafu tutahitimisha kwa kugusia nyenzo na kukua kwa vyombo vya habari, yani nyenzo za kufikisha habari na kukua kwa vyombo vya habari. Ni jinsi gani idhaa zaanzishwa, idhaa za televisheni, idhaa za redio, magazeti, ili kumpatia picha mwanajamii apate kuelewa uhalisia wa vitu hivyo na apate kufaidika na yale yanayojiri magazetini, kiasi ambacho kwamba yale ya kupwa na ya kujaa yenye kujiri magazetini yaliyokuwa hayafai ataepukana nayo, na yenye kufaa atapata kuyatumia na yakamnufaisha kwa ilivyokusudiwa.
Insha Allahu Taala twaendelea na hiki tulichokuwa nacho, twaingia kabisa rasmi kupitia aya ya Qur'an kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumuogopa kwenyewe kutathibitika hapo mtapozungumza mkayatamka yale yenye kunufaisha tu, qaulan sadida, yenye kunufaisha tu. Na katika hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yeyote mwenye kuamini kuweko Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaamini kwamba kuna siku ya mwisho watu watakwenda kulipwa, falyakul khairan, bali na aseme lenye kheri tu, au liyasmut, akiwa hanalo la kheri basi na anyamaze, maana haina haja mja mdomo usitue nzi, yeye ndiye azungumza. Lakini bahati mbaya katika yote aliyoyazungumza maskini hakuna la kufaidisha. Aya inaendelea, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, mtapofanya hivyo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndimi zenu mwayatamka yenye faida tu na mkaepukana na yasiyo faida, yuslih lakum a'malakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atavifanya vitendo vyenu vyote mnavyovifanya viende sambamba na maneno yenu, vikawa ni vitendo vilivyo saleh, vitendo vilivyokuwa vizuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, haitoshi, atakusameheni Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yenu yaliyotangulia, vitendo vyenu hivyo mlioyafanya ujingani, hata kama hamkuomba msamaha kwa mujibu wa aya. Hata kama mtu hakuomba msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Na katika hadithi, ittaqillaha haisuma kunta watabi sayi'atan hasanatan tamhuha wa khaliqun nasa bihusnil khuluq, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala popote utapokuwa na kwa hali yoyote ulio, nafuatisha baya ulilolifanya, lifuatishe wema, tamhuha, wema huo utalifuta. Ndio maana aya ikaja, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu yaliyotangulia bila kuomba msamaha. Yaani hivyo vitendo utavyovifanya, hizo kauli sadida utazozitamka, zitakuwa ni sababu tosha Ya wewe kusamehewa dhambi zako kwa yale yaliyotangulia, hata kama hukuomba msamaha. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yeyote atayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi mtu huyo atakuwa amefuzu kufuzu kulio kukubwa. Aya hii ni moja ya misingi za kupeana habari, na katika suala zima la kupeana habari, uandishi wa habari ndio unaongoza swala la kupeana habari. Kwa hiyo aya ya muhusia mwandishi wa habari katika swala lake la kutoa habari anavyozitoa magazetini au TVini, sikueleze habari za mawio asubuhi, ayazungumze yale tu aliyoyaona, aliyoyathibitisha, wala asije akazua, maana kesho kiamani kuna makubwa. Ingawa kwa sasa hivi yasikitisha sana, magazeti na vyombo vya habari wamekuwa wao ndio wazushi kwa lengo tu la kuuza magazeti yao. Akazuliwa mtu jambo ambalo kwamba pengine laweza likasababisha hata kifo chake. Ikazuliwa jamii jambo ambalo kwamba laweza likasababisha wanajamii kufarikiana. Aya hii imeshamuonya tayari mwandishi wa habari kwamba akae makini na habari anazozitoa, awafaidishe watu kwa kile alichokiona, na awaelekeze watu huko kunakotarajiwa jamii elekezwe. Tufike katika pwendi ya uhalisia wa mawasiliano. Concepts ya mawasiliano wamehitilafiana sana wanachuoni waliosoma habari, ingawa ikhtilafu zao hazikuwapelekea kuzozana na wakatiana makonde, bali ni ikhtilafu za muono aliyokuwa nao kila mmoja wao. Maana fani ya uandishi wa habari imetokana na watu wenye kutoka katika fani tofauti, na hali kadhalika tija ya habari zote zinazoandikwa ndani ya magazeti, zinazotolewa TVini, maredioni, tija inawarudi wanajamii wenye fani tofauti. Asije mmoja wetu kupuuza Somo hili la mawasiliano. Maana somo la mawasiliano imekuwa ni moja ya masomo ambayo kwamba vyuo vikuu katika semina tofauti zinazofanyika duniani za vyuo vikuu, nusra wakubaliane kwamba somo la mawasiliano inabidi liwe common katika faculties zote. Watu wote wasome somo la mawasiliano kwa sababu moja ama nyingine. Sababu kuu ni kwamba lengo kuu la kumsomesha mtu ni kumpatia nyenzo na maarifa, ataporudi chuoni aende aikwamue jamii yake, aende aisaidie jamii yake. Sasa iweje mtu huyu anayetarajiwa aende asaidie jamii yake asielewe swala zima la mawasiliano? Maana wakati anataka kusaidiana na jamii yake lazima pawe mawasiliano baina yake na wanajamii. Fikra alizonazo, fikra anazozizalisha, anazileta ndani ya jamii, kuwashawishi wanajamii wazifanyie kazi, kuwashawishi wanajamii walete maoni yao kwa lengo la kuboresha fikra. Maana lengo halisi la fikra zote duniani sio majungu, bali ni kuboresha hali ya ustawi wa jamii. Ndiyo maana katika semina zinazofanywa duniani na vyuo vikuu, bali zipo jumuiya za vyuo vikuu, swala hili limepigiwa debe sana na huenda litaenda kufanyiwa kazi siku za hivi karibuni. Bali baadhi ya vyuo vimeshaanza tayari kuchukua somo concepts za communication ziwe ni baadhi ya topics katika baadhi ya subjects. Bali ndiyo maana taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali na taasisi binafsi duniani huja zikawa na courses, semina maalumu kwa ajili ya kuwapatia watu mbinu na concepts za communication. Maana lengo la taasisi zote duniani, iwe taasisi za kiserikali au binafsi, lengo ni kuboresha na kuhudumia jamii. Kumbe hakuna muajiriwa yeyote wa taasisi yoyote ile duniani ila atakuwa na uhusiano na jamii, uhusiano wa karibu au wa mbali. Kwa hiyo haepukani yeyote na kuhitaji swala la kujua vipi aweza kafanya mawasiliano. Maana mme na mke ndani ya nyumba muda wote ni mawasiliano, bali mchumba na mchumba kwenye harakati zao za uchumba ni swala la mawasiliano, kiasi ambacho kwamba lau hutokaa makini waweza ukapokonywa mchumba hivi hivi.